Kwa ufupi, naingia upande wa wanamume kuchunga nyumba zao. Mama ashike mambo 7, mwanamume atoe mambo 10. Sitoyataja yote, lakini ukitimiza baadhi ya haya 10 umeshailinda ndoa yako. La kwanza, ejitahid an takula laha kalimata uhibbuki walau marrataini fil yaumi. Mwanamume jitahidi umuambie mkeo neno hili, ninakupenda mke wangu, ejapo mara mbili kwa siku. Ejitahid an takula lizaujatik uhibbuki ya fulana ya ashikata hadhihi alkalima walau marrataini fil yaumi. Mwambie mkeo nakupenda mke wangu, ejapokuwa mara mbili, walau at least mara mbili kwa siku. Ukisikia angalau mara mbili kwa siku, ina maana unatakiwa uzidishe. Kwa nini umwambie hivyo? Mwanadamu yoyote anapenda kusikia ile neno. Neno nakupenda halimchushi mtu. Kila mtu hapa anapenda aambiwe hivyo, lakini ndiyo amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema, idha kana alabdu yuhibbu ghairahu falyukhbirhu biannahu yuhibbu. Mtume anasema mtu yoyote akiwa anampenda mwingine, yani we unampenda mtu, Mtume anasema umwambie mimi nakupenda. Anayependwa kwa maelekezo ya Mtume anatakiwa aambiwe nakupenda. Na kweli unaye mtu unampenda kuliko mkeo. Mkeo nani ukamzidi mkeo? Mama mzazi tu basi. Mama mzazi atakuwa wa kwanza, lakini mkeo unampenda sana. Ndugu Waislamu, mababa waume majumbani, kuna mtu ana mkewe huu mwaka wa 7 wa 10 hajawahi hata kwa bahati mbaya kumwambia mkewe, hata kwa kuigiza, mke wangu nakupenda. Hili neno nakupenda huyu mke analisikia kwenye TV, anaangalia kwenye filamu, anasikia wenziwe wanaambiwa, yeye tu ndani ndio haambiwi, anaishi na mashaka, hivi napendwa sipendwi? Hata kama unamgharamia vipi, hata kama unampa nini, anapenda aambiwe napendwa. Ndugu Waislamu, mapenzi yana stesheni tatu. Alhubu lahu thalathu marahili, mapenzi kituo chake kikuu ni moyoni. Mapenzi yanaishi moyoni. Kituo cha pili ni kwenye ulimi, yatoke moyoni yatamkwe kwenye ulimi. Na kituo cha tatu ni kwenye vitendo. Ikiwa utatenda matendo mazuri, neno mapenzi mdomoni halimo, umeruka kituo na mapenzi yataharibika. Mtume akiwaambia wakeze na kupenda Aisha, bali Mtume kamwambia sahaba yake Muadh bin Jabali, anni uhibbuka ya Muadhi, waambieni wake zenu mnawapenda. Ni jambo limewekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La pili, ushkurha indama tuaddi wajibati manziliha, yani al-aba'ul jisam. Weka utamaduni wa kumshukuru mkeo akitekeleza majukumu yake ya nyumbani. Kila binadamu anapenda kushukuriwa. Hata we ukifanya kheri unapenda vipi? Unapenda kushukuriwa. Na mke wako ana kheri chungu nzima anakufanyia ambazo wala sio wajibu wake, lakini anafanya. Anakupikia mkeo, dini haijamwamrisha akupikie. Anakufulia na nguo zako, wala sheria haisemi lazima afue. Anafagia nyumba yako. Hizo kazi zote hakuwajibikiwa nazo kwenye sharia, lakini anafanya. Ukirudi nyumbani kakupikia vizuri, mwambie nakushukuru mama watoto wangu, kwa hakika umepika vizuri. Binadamu ukimshukuru anafurahi, sio binadamu tu, hata Mwenyezi Mungu anafurahi. Mwisho Allah kasema, la in shakartum la zidannakum, mkinishukuru na waongeza. Na binadamu ukimshukuru ataongeza kheri. Anasemaje Bwana Mtume Muhammad? Anasema, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiye washukuru watu hata Mwenyezi Mungu hamshukuru. Shukurani kwa watu uzipeleke, ndiyo ishara ya kuwa hata Allah unamshukuru. Wa kwanza kushukuriwa awe mkeo. Wallahi ladhimu, majumbani humo kuna mtu hata akafanyiwa kheri gani, neno asante limemshinda kumwambia mkewe, mpaka mke anahisi hivi, mimi sipatiagi humu ndani, sina ninachofanya kizuri. Hamwambii mkewe asante. Washukuruni wake zenu wakifanya wema, wanafurahi, na wakifurahi ndoa haifi. Akifurahi mtu kwenye ndoa yake hawezi kudai talaka.
Talaka inadaiwa kwa chuki. Muwashukuru. La mwisho katika haya mambo 10 ambayo lazima ufanye, unamfurahisha mkeo na ndoa haitokufa. Na hili alikuwa analipenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, musaadatu zauja fi mihnati almanzili, ni kumsaidia mkeo kazi za nyumbani. Mke kumsaidia kazi za nyumbani, jambo kubwa hili, kwa sababu usisahau baadhi ya anayokufanyia sio wajibu wake, anafanya. Umerudi nyumbani, huna kazi, umepumzika, kuna cha kufanya, msaidie mkeo. Ala sabili almithali, umesharudi huko kitandani, umepumzika, mkeo alifua nguo zako mwenyewe, na sio lazima kukufulia. Amezifua, amezitoa kwenye kamba, kaziweka kitandani, we umelala, yuko jikoni anakupikia chakula chako. Nguo kafua, yuko jikoni anakupikia, nguo ziko kitandani, msaidie kuzikunja. Zikunje kwa mkono wewe vizuri, za kwako na za kwake, ziweke kabatini. Akija kukukaribisha chakula, anamkuta nguo zile umezikunja, umemsaidia. Anafurahi mno mtoto wa kike kusaidiwa kazi za nyumbani. Ameshughulika nje, chukua kifagio, fagia pale barazani kidogo, ingawa utachekwa. Dunia ya leo ukishashika kifagio unafagia nje, watu watakucheka, watakwambia kashawezwa huyu, tayari mambo yashaharibika. Wacha wakucheke watu, wewe mridhishe mkeo, na ndio unamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A anta afdalu min rasulillah, wewe umekuwa bora kuliko bwana mtume? Umemzidi ubora bwana Mtume Muhammad? Mtume Muhammad, msikilize mke wake Ummu Salama anasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yaqumu fi mihnati ahlihi, Mtume alikuwa anasimama anasaidia kazi za nyumbani. Wako wanamume kumsaidia mkewe anaona kama kageuka yeye ndio kawa mke. Wewe sio mke, wewe ni mume. Kusaidiana ndio kheri. Allah anasemaje? Wataawanu, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni mambo mema na uchamungu. Na nyumbani kwako na mkeo kuna mema. Kufagia nyumba ni jambo jema, Mungu anataka msaidiane. Wallahi, pana mtu kaoa leo karibu mwaka wa 10, hamsaidii mkewe chochote, bali baadhi ya kazi anasema sio zangu hizo, zako bwana, wala sio sheria kazi zile. Jambo la tatu, ndugu Waislamu, kuweka nyumba zenu vizuri, wasaidieni kazi wake zenu. Mtume kasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume ndiyo bora kwa wakeze na alikuwa anawasaidia kazi. Tumetaja matatu kwa kina baba, mwambie nakupenda japo mara mbili kwa siku kuanzia khutba hii. Ingawa wengine mkirudi leo, ukenda mwambia mkeo ukirudi leo, mke wangu nakupenda we, atakwambia vipi baba, kwani una matatizo gani? Wewe sema tu una shida gani nikufanyie. Toka lini unaambie maneno hayo? Usisite, mwambie nuridu an naftaha safhatan jadidatan ma'aka, leo tunataka tufungue ukurasa mpya mke wangu. Kama sikuwahi kukwambia ya nyuma ya wache, leo tunafungua ukurasa mwingine, nyuma ya wache kabisa. Nakupenda sana, toka zamani ilikuwa mvivu tu kusema, lakini leo ndo nimeanza kusema. Atakushangaa kwa sababu hamuambii. Mwambie nakupenda japo mara mbili kwa siku. Mshukuru akitimiza wajibu wake. Na hii nakupenda ina madhara. Mwanamke mmoja hakuambiwa na mumewe anapendwa, imepita miaka. Siku moja huyo mama akasema leo nitaona kama anapendwa au sipendwi. Akavaa vizuri mtoto wa kike, akajitia manukato mazuri, yananukia mno. Yule mume kakaa kwenye kibaraza anasoma kitabu, anaangalia kitabu chake. Yule mama akapita mbele yake, anataka atizamwe, angalau aambiwe anapendwa. Yule bwana akasikia manukato, akainua uso kidogo akamwangalia, alafu akarudi kuangalia kitabu chake, hakumwambia kitu. Mama akaona nimefeli, lakini nitamsemesha. Akamwambia, ya baali kaifa tarani lyauma, mume wangu, hebu inua kichwa kidogo nitizame, hivi leo unanionaje? Niangalie japo leo tu. Akainua macho akamwangalia, akamwambia, innani lyauma araki kalkirdi fauka shajari, leo mke wangu nilipokuangalia na kuona wewe ni kama wale tumbiri wako juu ya mti, yani leo ndo nakuona kama ngedere kabisa.
Maneno mabaya kama haya nyumbani yasiwemo. Pendeni wake zenu, wasaidieni kazi na muwashukuru wakifanya ya kwao. Ndugu zangu, lazima mafundisho ya Allah yafuatwe, lazima mafunzo ya Mtume Muhammad yafuatwe majumbani, ndo ije kheri. Wazazi wasipopendana wanawagawa watoto, watoto majumbani hugawika ikitokea wazazi hawaelewani. Watatokea watoto mpenzi wao ni mama, wanamtetea mama yao, wengine watamtetea baba. Sasa watoto wa familia moja watagawika. Lazima tukumbushaneni sana habari ya maisha ya ndani ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hisani yenu, niruhusuni niwaongeze mambo mawili katika yale matano, yale 10 ya mwanamume. Kwenye khutba nimetaja matatu, sasa nawaongeza mawili ili Ijumaa zinazokuja iwe na kwa mwanamume tumalize mambo yake 10, tuendelee na vitu vingine. Ndugu Waislamu, jambo la nne ambalo penda sana kumfanyia mkeo, anafurahi na kwa kweli litadumisha ndoa yako, ni kuwachunga, kuwapenda na kuwasaidia familia yake. Kuwachunga, kuwapenda na kuwasaidia nduguze. Huyu ulipomuoa si umemtoa kwao? Anao wazazi, anao ndugu zake. Zikitokea shida na matatizo kwao, ujue we ndio muhusika, usimame kuwasaidia. Hakuna mtu aliyeolewa ambaye anakasirishwa akiona wazee wake wanasaidiwa, akiona unawalea wazee wake, unawasaidia wazazi wake, unawasaidia ndugu zake. Ukilipenda jambo hili, unaimarisha ndoa yako. Na pengine hata mkeo akianza migogoro, unaweza we usiseme, watasema wazazi wake. Yani wazazi wake ndo watakao kusemea, kwa sababu hawaoni ndoa nzuri kama hii. Tekelezeni mambo mazuri kwa wazazi wa wake zenu. Jambo la tano, alkhuruju ma'aha walau usbu'an yauma, pendelea kutoka na mkeo ejapokuwa kwa wiki mara moja. Narudia ibara hii, mkeo penda kutoka naye safari angalau kwa wiki mara moja. Mke hatakiwi kutoka ndani kwenda masafari ovyo, lakini tena hiyo isiwe ndo sheria akakaa ndani kama zindiko. Naye ni mwanadamu, anataka atoke akaangalie watu. Kwa hivyo pendelea kwa wiki, unaweza ukamchukua mkatembea, hata kama hutembelei ndugu, nenda katembee naye tu. Mtoto wa kike anafurahi sana kama anatoka na mume wake, yeye hapa na mumewe hapa. Na hivyo ndo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa anatoka na wakeze, na kwa kuwa wake zake walikuwa wengi, alikuwa anafanya uchaguzi, anawaita wake zake, unafanyika uchaguzi, nani atoke naye, atakayepata ushindi atatoka naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa unamzuia asitoke kila siku, atakusikiliza, lakini wallahi kuna siku utakutana naye Kariakoo, atakusubiri ukitoka naye atatoka, mtakutana Kariakoo. Mke wangu unaenda wapi? Akwambia na wewe unaenda wapi? Mnakwenda wapi? Mtaulizana. Iweke ndoa yako vizuri, penda kutoka na mkeo. Haya ni matano, haya matano dumu nayo. Mwambie nakupenda japo mara mbili kwa siku. Mshukuru akikufanyia wema, msaidie baadhi ya kazi zake, wapende na kuwasaidia ndugu zake. Na jambo la tano, penda kutoka naye angalau kwa wiki, angalau kwa wiki mara moja. Matano mengine Ijumaa inayokuja tukiwa hai inshallah.